Leo ni siku yako ya kipekee, sogea taratibu, alafu hebu funua hilo shela usoni, alafu muone ni yeye ama sio yeye. Sogea kabisa bwana, naona uko mbali bwana. Sasa nitoe maelezo ya utangulizi. Uhusiano wa mume na mke ni mtakatifu sana wakati unapokuwa na nafsi mbili zenye nia moja, mioyo miwili inayodunda kama mmoja. Ni muungano wa maisha ya watu wawili wenye asili tofauti. Ndugu wapendwa, tumekusanyika hapa leo mbele za Mwenyezi Mungu na mkutano mkuu huu kuunganishwa pamoja na mwanaume huyu na mwanamke huyu kama hali takatifu ya ndoa ambayo imesifiwa na Mtume Paulo kuwa iheshimiwe na watu wote. Kwa sababu hii haifai kwa mtu yeyote kuingia katika hali hii kwa haraka ama pasipo kufikiria, lakini kwa uangalifu na kumcha Mungu. Watu hawa wawili wanataka kuingia katika hali hii takatifu, na iwapo mtu yeyote anayo sababu ya haki kuzuia wasiunganishwe pamoja kihalali, na aseme sasa. Kama kuna mtu ambaye ana neno la kuzuia, anaweza akanyosha mkono, lakini kama hakuna, basi anyamaze milele. Makofi mazuri kwa Mungu wetu. Makofi mazuri kwa Mungu wetu. Hakuna wa kutoa kizuizi chochote. Amen. Kwa kuwa wote wawili kama mtakavyojibu katika siku ile kuu ya hukumu ya kutisha, wakati wa siri za mioyo ya wanadamu zitakapofunuliwa, nataka jibu kutoka kwenu ninyi nyote wawili, kama yoyote kati yenu anayo sababu yoyote ya kuzuia msiunganishwe pamoja kihalali katika hali takatifu ya ndoa, na aseme sasa. Kwa maana fahamuni wazi kuwa wote watakaounganishwa pamoja kwa njia nyingine yoyote iliyo kinyume na neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu, na wala ndoa yao si halali. Mimi Stephen James Haule
Mimi Stephen James Haule
ninakuchukua wewe
ninakuchukua wewe
Christina Isa Ngolewa
Christina Isa Ngogwelwa
kuwa mke wangu halali wa ndoa
kuwa mke wangu halali wa ndoa
na kuishi nawe tangu sasa
na kuishi nawe tangu sasa
na kuendelea katika hali zote za maisha,
na kuendelea katika hali zote za maisha,
na katika mema na katika mabaya na katika utajiri ama umaskini, katika ugonjwa na katika afya.
na katika mema na katika mabaya na katika utajiri ama umaskini, katika ugonjwa na katika afya.
Nitakupenda na kukutunza muda wote
Nitakupenda na kukutunza muda wote
utakapokuwa hai.
utapokuwa hai.
Daima nitakupenda kama Kristo alivyolipenda kanisa.
Daima nitakupenda kama Kristo alivyolipenda kanisa.
Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Makofi mazuri, makofi mazuri. Nakuja sasa kwa bibi harusi. Mimi Christina Isa Ngolewa
Mimi Christina Isa Ngogwelwa
ninakuchukua wewe
ninakuchukua wewe
Stephen James Haule kuwa mume wangu wa halali wa ndoa na kuishi nawe tangu sasa
Stephen James Haule kuwa mume wangu halali wa ndoa na kuishi nawe tangu sasa
na kuendelea katika hali zote za maisha,
na kuendelea katika hali zote za maisha, katika mema na katika mabaya, katika utajiri ama umaskini, katika ugonjwa na katika afya.
katika mema na katika mabaya, katika utajiri ama umaskini, katika ugonjwa na katika afya. Nitakuheshimu na kukutii muda wote tutakapokuwa hai.
Nitakuheshimu na kukutii muda wote tutakapokuwa hai.
Daima nitakutii kama kanisa Limtiivyo Kristo.
Daima nitakutii Nitiivyo Kristo.
Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Makofi mazuri kwa Mungu wetu. Ana pete ya dhahabu nzuri kabisa kabisa. Pete hii haina kikomo, maanake upendo wao utakuwa hauna mwanzo wala mwisho. Jamani amina. Jamani amina. Mwanzo wa leo haupo wala mwisho haupo. Watu hawa watapendana zaidi na zaidi. Ni pete nzuri sana. Naomba sasa inua kabisa pete yako juu. Leo ni siku yako bwana, lazima uwe na. Jamani, tunaiona hiyo pete? Jamani, tunaiona hiyo pete? Haya sasa, Christina, naomba unyoshe mkono wako. Nyosha mkono wako. Ehe. Alafu vaishe pete kidole cha pili kutoka hiki cha mwisho. Asante sana. Nyanyua mkono wako kabisa, watu waone kule, wapiga picha waone. Asante sana. Bwana melemeta, Bwana melemeta, na melemeta, melemeta. Sisi wae kuimba hatujui. Bwana wakawaka, Bwana melemeta, Christina na melemeta. Makofi mazuri. Jamani, watu hawa wanapendeza. Pete inawakawaka. Hebu onyesha, onyesha pete hivi. Asante sana. Sasa naomba sasa uweze kumvalisha mume wako. Naomba unyoshee sasa. Nyosha kabisa mkono kabisa ili watu waweze kuona. Ehe. Unajua mkono wa mwanaume ukinyosha unanyosha kama kiafande, yaani ukinyosha